A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sahihul Musnad min Asbabin Nuzul lil'allama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi Alwadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika aya nambari 143, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala Allah hakuwa ni mwenye kupoteza imani zenu. Imani zenu hapa maulama wametafsiri kwamba ni swala ambazo walizokuwa wameswali masahaba wakati walipokuwa wameelekea Baitul Maqdis, kwa maana Allah amezita swala zile, ibada ile ya swala kuwa ni imani, kwa sababu alifanya jambo hilo kwa imani kabisa, akitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi tafsiri, katika tafsiri katika juzuu ya 9 ukurasa 237 amesema al-Imam al-Bukhari, hadathana Abu Nuaim, ametuhadithia sisi Abu Nuaim, sami'a Zuhairan, amesikia Zuhair, an Abi Ishaq, kutoka kwa Abi Ishaq, an al-Barra, kutoka kwa Barra radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, salla ila Baiti al-Maqdis, alisali kuelekea Baiti al-Maqdis 16 shahra, kwa muda wa miezi 16, au 17 shahra, au kwa muda wa miezi 17. Miezi 16 itakuwa ni sawa sawa na mwaka na miezi 4, na ikiwa kwamba kwa muda wa miezi 17 itakuwa sawa sawa na mwaka na miezi 5. Wakana yujibuhu an takuna qiblatuhu qibala albayt, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikimpendezesha an takuna qiblatuhu, kuwa kile kibla chake qibala albaiti, kwamba ni ule upande wa baiti llahi alharam, kuelekea nyumba ya Alkaaba. Wa annahu, na kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam salla, aliswali, au sallaha salat al-asr, aliswali swala yake swala ya alasiri. Wa salla ma'ahu qaumun, na wakasali pamoja na yeye watu. Fakharaja rajulun, basi akatoka mtu mmoja, mimman kana salla ma'ahu, katika wale ambao walikuwa wameswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kuelekea Baitul Maqdis katika kibla hicho swala ya alasiri. Kwa hiyo akasali pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasali pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam watu katika kuswali pamoja na yeye. Baada ya kumalizika ile swala, akatoka mtu mmoja katika wale ambao walikuwa wameswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu famarra ala ahli almasjid, alipita kwa watu wa msikiti, wa hum raki'un, na hali ya kuwa wao wamo katika rukuu, wamerukuu. Qala, yule mtu akasema hali ya kuambia wale ambao walikuwepo katika swala, ashhadu billahi, mimi ninashuhudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qad sallaitu ma'a nabii, mimi nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qibala Makkata, kuelekea upande wa Makka. Kwa hiyo na nyinyi nakwambieni kwamba hicho kibla ambacho mlichokuwa mnakielekea tayari kimekwisha kubadilishwa, kwamba Mtume sasa hivi anaelekea kuelekea upande wa Maka. Fadaru, wale watu wakazunguka, kama hum qibala albayt, kama vile ambavyo walivyokuwa qibala albayt, kuelekea ule upande wa baiti llahi alharam, kuelekea upande wa msikiti mtukufu wa Maka pamoja na imamu wao. Kwa hiyo wakamalizia swala yao hali ya kuwa wameelekea upande wa Masjidi alharam. Wa kana alladhi mata ala alqiblati, na ikawa yule ambaye alokufa ala alqibla, juu ya kibla. Lakini kabla kuendelea na maelezo kwamba hadithi hii baadhi ya maulama wanatolea istishhad na wanatolea dalili ya kuwa kwamba ikiwa kwamba wamuona Mtu ambaye anakosea katika swala yake, au kwamba ni kipofu alipoelekea siko kibla, au kwamba ni mtu ambaye anaona lakini kule ambako alipokuwa ameelekea siko kibla. Kwa hiyo wakasema kwamba inaruhusika wewe ukamwambia kwamba huko ulikoelekea siko kibla, kibla kiko upande wako wa kulia, elekea upande wako wa kulia ndipo kibla kilipo, au elekea upande wako wa kushoto kibla ndiko kilipo, au elekea nyuma yako ndipo kibla kilipo, geuka nyuma yako kwa sababu kibla ndiko ambako kilipo, wewe umekipa mgongo kibla. Wanasema katika hali kama hiyo, ikiwa mtu amekuwa katika hali kama hiyo kwamba ameelekea kuliko kwa siko, basi inafaa kumzungumzisha na hali ya kuwa yeye yumo ndani ya swala, kwa maana wewe kumwambia maneno hali ya kuwa yumo ndani ya swala, ili ageuke ule upande ambapo kilipokuwepo kile kibla na kuitengeneza ile swala kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Kadhalika vile vile msikiti huu maulama wanasema ndio ambao ule ambao unaitwa kwamba kiblataini, kwa maana watu waliswali katika swala moja hali ya kuelekea vibla viwili, walielekea Baitul Maqdis na wakati huo huo katika swala hiyo hiyo wakaelekea katika msikiti mtukufu wa Maka, kwa maana akaelekea kibla cha Al-Kaaba. Naam, anasema wakana alladhi mata, na ikawa yule ambaye alikuwa amekufa ala alqiblati, juu ya kile kibla ambacho alichokuwa kielekea mwanzo, kabla an tuhawala, kabla kugeuzwa qibla albaiti, kabla kugeuzwa kuelekea ule upande wa Baitillahi alharam, rijalun qutilu, ni watu ambao walikuwa wameuliwa. Lam nadri ma naqulu fihim, sisi nilikuwa hatujui nini tuseme kuhusiana na wao. Je, swala zao walizokuwa wameswali zimekubalika au swala zao ambazo walizokuwa yani kwamba walizokuwa wameswali kwamba zimekataliwa, au kwamba swala zao walizokuwa wameswali zikoje? Faanzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya inayosema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala Allah hakuwa ni mwenye kupoteza imani zenu, kwa maana swala zenu. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, kwa hakika Allah kwa watu ni yeye ni raufun, mpole, rahimu, tena mwenye kuwahurumia na mwenye kuwarehemu. Alhadithi akhrajahu al-Bukhari aidan, hadithi vile vile amesimulia al-Imam al-Bukhari fi kitabi al-Iman, katika kitabu kinachozungumzia iman, katika juzuu ya kwanza ukurasa 103. Waqala al-Hafidh fi al-Fath, na akasema al-Imam al-Hafidh katika Fathul Bari katika juzuu ya kwanza ukurasa 104. Walilmusannaf, na vile vile kwa musannif, walilmusannif fi tafsir min tariqi ath-Thawri, na kwa musannif katika tafsiri vile vile kuna njia ya ath-Thawri an Abi Ishaq, katika kutokana na Abi Ishaq anasema sami'tu al-Barra, mimi nimemsikia al-Barra, kwa maana kutoka Abi Ishaq. Abi Ishaq amesema sami'tu al-Barra, mimi nimemsikia Barra. Fa umina ma yukhsha min tadlis Abi Ishaq, basi pakaaminika kutokana na yale ambayo alikuwa anaogopwa au yanahofiwa kutokana na tadlisi ya Abi Ishaq, kwa sababu Abu Ishaq ni mudallis, lakini kwamba hapo amefanya tasrih akasema kwamba sami'tu al-Barra, mimi nimemsikia nani? Al-Barra. Na aliposema wal-musannif at-tafsir, na musannif katika tafsiri, yani kwamba min tariqi ath-Thawri, kwamba kuna njia ya Thauri, kwa maana musannif al-Imam al-Bukhari, tukipita kwa sigha hiyo ndiyo itasomwa hivyo, lakini kwamba walil-musannaf, na kile kitabu ambacho kilichokuwa kimetajwa fi tafsiri, katika tafsiri cha al-Imam al-Bukhari, ambapo alipokuwa ameeleza fi tafsiri, katika tafsiri ambacho kitabu hicho kimo katika Sahih Bukhari vile vile, kwa maana anasema kwa katika kitabu hicho cha musannaf, yani hicho musannaf, ile kitabu kilichokuwa kimetungwa fi tafsiri, katika tafsiri ambacho al-Imam Bukhari amekiweka katika Sahih al-Bukhari, min tariqi Thauri, kuna njia ambayo ya al-Imam Thauri an Abi Ishaq, kutoka Abi Ishaq, sami'tu Barra, amesema al-Barra, yani al-Barra amesema sami'tu, mimi nimemsikia, yani Barra. Kwa hiyo wako ambao waliosema katika maulama kwamba kwa sigha kama hii ya sami'tu pia ni katika tasrihi, kwa sababu sigha za tasrihi maana yake ni kusema hadathana au sami'na au sami'tu. Kwa hiyo anasema kwa hali hiyo ikaaminika ile tadlisi ya nani, ya Abu Ishaq, kwa sababu tayari yeye anajulikana kwamba ni katika nani, katika wale mudallis. Wa akhrajahu Abu Daud at-Tayalisi, na vile vile Amesimulia hadithi hiyo al-Imam Abu Daud at-Tayalisi katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 85, wa Ibn Sa'di, na vile vile Ibn Sa'di qismu kigawanyo kilikuwa cha pili, katika kigawanyo cha pili min al-mujallad al-awwal, katika mujallad wa mwanzo sahifa ilikuwa ya tano, wa Ibn Jarir, na vile vile Ibn Jarir min hadithi al-Barra, kutokana na hadithi ya Barra, wa Ibn Abbas, na kutokana na hadithi ya Ibn Abbas. Ukienda katika tafsiri Ibn Jarir ya Tabari utakuta juzuu ya pili ukurasa wa 17. Qala al-Imam Tirmidhi, amesema al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 4 ukurasa 70 katika Sunan Tirmidhi amesema hadathana Hannadu wa Abu Ammar, ametuhadithia sisi Hannadu wa Abu Ammar qala, wamesema wale hao hadathana Waqi'u, ametuhadithia Waqi' an Israil, kutoka Israil, an Simak, kutoka Simak, an Ikrima, kutoka kwa Ikrima, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema lamma wujiha an-nabiyyu, zama alipoelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila al-Kaaba, kuelekezwa katika kibla cha Kaaba, qalu, walisema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaifa bi ikhwanina, vipi kuhusiana na ndugu zetu alladhina, wale ambao matu, walikuwa wamekufa, wa hum yusalluna ila baiti al-Maqdis, na hali ya kwa wao walikuwa wanasali kuelekea Baiti al-Maqdis. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya inayosema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na wala hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupoteza imani zenu, kwa maana zile swala zenu. Al-aya hiyo ni aya. Hadha hadithu hasanun sahihu, hadithi hii ni hadithi ambayo ilikuwa ni hasan daraja yake, tena daraja yake ilikuwa ni sahihi, na tumekwisha kutanguliza kusema kuhusiana na istilahi ya al-Imam Tirmidhi anapozikusanya sigha zote mbili au istilahi zote mbili za kusema kwamba hadithi hii ni hadithi ambayo ilikuwa ni hasanun sahihun. Tumekwisha kutanguliza maelezo kwa maana maulama wametoa maelezo kuhusiana na istilahi ya Imam Tirmidhi. Kadhalika istilahi kama hiyo vile vile ipo kwa Sheikh Al-Albani anaposema hasan sahihu, pia maelezo yake tumekwisha kutanguliza. Anasema fi riwayati Samak, katika riwaya ya Simak au Samak an Ikrima, kutokana na Ikrima. Anasema fi riwayati Simak an Ikrima, katika riwaya ya Simaki kutoka kwa Ikrima, ittirab, kuna kuyumba ndani yake, kwamba kuna ittirab, kuyumba kwa ile sanadi yake. Lakinahu shahidun lima qablahu kama tara, lakini kwamba hiyo inatolewa ushahidi na ile ambayo ilikuwa imekuja kabla yake, kama tara, kama ambavyo unavyoona. Alhadithu akhrajahu Abu Daud, hadithi vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud katika juzuu ya 4 kurasa wa 354 wa Tayalisi, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Tayalisi katika juzuu ya pili ukurasa wa 12 wal Hakim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam al-Hakim katika juzuu ya pili ukurasa 269 wa qala sahihul isnad, hadithi akasema kwamba ni sahihul isnad, kwa maana sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Wasakata alayhi Dhahabi, na akamnyamazia kimya al-Imam Dhahabi. Baadhi ya wakati tunakuta istilahi kama hizo kwamba kuna pahala al-Imam Dhahabi tunaambiwa kwamba amenyamazia kimya al-Imam al-Hakim, na kuna pahala ambapo panasemwa kwamba akamwafiki al-Imam Dhahabi, kwa maana al-Imam al-Hakim akitoa hukumu ya hadithi basi huyu anafanya nini? Anamwafiki. Baadhi ya watu wanaona kama kwamba al-Imam al-Hakim na al-Imam Dhahabi kwamba mtu na mwanafunzi wake, labda al-Imam Dhahabi ni mwanafunzi wa al-Imam al-Hakim, yani wanatoa maelezo kama hayo kwa hizi istilahi ambazo zilikuwa zimekuja. La, sio hivyo. Al-Imam al-Hakim ameandika Mustadrak al-Hakim kuzidiriki zile hadithi ambazo zilikuwepo, hadithi ambazo zilikuwa ni sahihi kwa masharti ya Imam Bukhari na Muslim, akaziweka katika sahihi yake na akaiweka katika Mustadrak al-Hakim, na vile vile hadithi ambazo zilikuwa sahihi ambazo hazipo katika Sahih Bukhari wala Sahih Muslim. Sasa akaja al-Imamu Adh-Dhahabi akafanya talkhisi ya Mustadrak al-Hakim. Kwa hiyo ile talkhisi, hukumu ambayo ilikuwa iko sawa inaendana sambamba, kwamba akaikubali hukumu ya al-Imamu al-Hakim katika Mustadrak, ndio anakuwa na muafiki, na hukumu ambayo ilikuwa hajamuafiki anafanya nini? Anamkosoa. Ndio pahala pengine utakuta maelezo wataaqabahu Adh-Dhahabi, kwa maana al-Imam Hakim amekosolewa na al-Imam Adh-Dhahabi. Kwa hiyo hizi istilahi na ibara ambazo maulama wanazileta zinastahiki kwamba kuzichunga na kuzijua na kuzielewa nini ambacho kinachokusudiwa ndani yake, kwa sababu pakikosekana muradi wa zile ibara ambazo maulama wanazileta, ndiyo mtu anakuwa Anakosesha ile faida inayopatikana, kadhalika vile vile anawafahamisha watu kitu ambacho kilichokuwa sicho. Wallahu a'lam. Kwa leo tufikeni hapo inshallah, tukija darsa nyingine tutakuja kuondokea katika aya nyingine na kuona ile asbabu nuzuli yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.